Naam, Afrika jana Jumapili ilipiga hatua kubwa kuelekea mkataba wa soko huria utakaohusisha karibu mataifa yote barani humo. Iwapo mkataba huo utaanza kutekelezwa, ushuru wa takriban asilimia 90 ya bidhaa zote barani humo utaondolewa. Nigeria yenye idadi kubwa zaidi ya watu barani humo ilitia saini mkataba huo baada ya kusita kufanya hivyo kwa miaka kadhaa.
Ni mkataba ambao utakapoanza kutekelezwa utawaleta pamoja kibiashara watu takriban bilioni 1.3 na kuunda muungano mkubwa wa kibiashara wenye thamani ya dola za Marekani trilioni 3.4. Muungano huo ndio utakaokuwa mkubwa zaidi tangu kubuniwa kwa shirika la biashara duniani WTO mnamo mwaka wa 1994. Kwa miaka kadhaa, Nigeria, ambayo pia ndiyo yenye uchumi mkubwa zaidi barani Afrika, imekuwa ikitilia shaka yaliyokuwemo kwenye makubaliano hayo, lakini jana ilikubali kujiunga na mataifa mengine yenye azima ya kufungua masoko yao kwa nchi zote zilizo kaskazini na kusini mwa jangwa la Sahara. Mwenyekiti wa Kamisheni ya Umoja wa Afrika Musa Faki ametaja hatua hiyo kuwa ya kihistoria.
Envisagée dès le sommet inaugural de l'Organisation de l'Unité africaine en mai 1963, la zone de libre-échange continentale africaine que nous lançons aujourd'hui est l'un des projets.
Eneo hili la soko huria ndilo kubwa zaidi duniani na nchi wanachama zitafikia watu bilioni 2.7 kufikia mwaka 2050.
Wakati wa hafla hiyo, Benin pia, ambayo ni moja ya nchi chache zilizokuwa zimesalia, pia ilitia saini makubaliano hayo. Mataifa 58 kati ya 55 wanachama wa Umoja wa Afrika sasa yamekubaliana kushiriki katika mkataba huo wa soko huru baada ya kuwa katika mashauriano kwa kipindi cha miaka 17. Eritrea tu ndio bado haijatia saini makubaliano hayo kufuatia changamoto zinazosababishwa na uhasama kati ya nchi hiyo na Ethiopia. Ghana ndio itakuwa mwenyeji wa makao makuu ya kamisheni itakayoongoza shughuli hizo. Wakati mkataba huo utakapoanza kufanya kazi, basi Afrika litakuwa soko huria kubwa zaidi ulimwenguni. Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika ambaye pia ni rais wa Misri, Abdel Fattah El-Sisi, anasema sasa macho yote ulimwenguni yataligeukia bara la Afrika.
نحو حقبة جديدة واعدة.
Macho ya dunia yanaitazama Afrika na kufaulu kwa muungano wa soko huria ndio utakaokuwa mtihani halisi wa kuimarika kwa uchumi ambao utazifanya ndoto za raia wa nchi zetu kutimia.
Chini ya mkataba huo, nchi wanachama zimekubaliana kuondoa ushuru kwa bidhaa nyingi, na shirika la fedha duniani IMF linakadiria kwamba faida itakayotokana na biashara katika bara hilo itaongezeka kwa asilimia 15 hadi 25 katika miaka ya karibuni. Lakini baadhi ya wataalamu wanasema kwamba Afrika bado inakabiliwa na changamoto kadhaa zikiwemo miundo msingi, ufisadi na ghasia, licha ya kwamba mkataba huo unatarajiwa kuchangia katika kubuni nafasi nyingi za ajira pamoja na biashara. Takriban wajumbe 4500 pamoja na wageni wakiwemo wakuu wa nchi 32 na zaidi ya mawaziri 100 walihudhuria hafla hiyo iliyofanyika kwenye mji mkuu wa Niger, Niamey. Afrika tayari ina jumuiya kadhaa za kibiashara ikiwa ni pamoja na ile ya Afrika Mashariki, ECOWAS, SADC na COMESA. Iwapo mkataba huo utaratibiwa na nchi zote 55, wachambuzi wanasema huenda ukatoa ushindani mkubwa mno wa kibiashara duniani kote na hatimaye kuimarisha hali ya maisha ya raia wa nchi husika. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.